Bwana, utaratibu wetu ni ule ule kama jinsi ambavyo tunafanya mara nyingi, na leo ni siku nyingine kabisa ambayo kimsingi bila shaka wewe mpenzi wa burudani, mpenzi wa entertainment kutoka nchini Tanzania, nikukaribishe kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy kwa pamoja. Anaitwa Nteze ndo jina langu. Ukipenda zaidi ukiniita Tanzania Finest utakuwa umetisha pia. Hii ni Flow Empire, tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji nchini Tanzania. Lengo kubwa ya kipindi hiki ni kuangalia namna njema, namna nzuri ya kuweza kutengeneza vipaji halisi kuelekea kwenye ulimwengu ya wachanaji kwa maana hip hop Tanzania. Au vipi bwana? Safanki TV ndio chimbo na ndio habari ya mjini kwa sasa, ndio TV ambayo inakuletea kipindi kizuri kuhusiana na kile ambacho unakwenda kuenjoy muda mchache kutoka sasa. Tunapata break kidogo, nikirudi nitakuja kuungana na washikaji ambao tutaangalia namna ambavyo itakuwa. Leo niko na brother the legend himself, mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa hip hop nchini Tanzania. Amepata nafasi leo ya kuwa pia kuzungumza na story na sisi mbili tatu. Brother, inakuwaje?
Hold on. Mambo vipi?
Fresh, kwa faida mtu ambaye hakufahamu.
Mr. Kimbunga Mchawi, Mr. Kanjibai, Mr. Magufuli ese Mr. Kazai, Mr. Dimples, Mr. Nine Nine, Mr. Tanzania ese Miss Maslahi.
Bwana anaitwa Kimbunga Mchawi, kama jinsi ambavyo umetoka kumsikiliza na kumtazama pia kupitia Safanki TV. Kimbunga, ulikuwa kimya kidogo hapa katikati. Mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na uwepo wako kwenye game na vitu kama hivyo. Una nini cha kuambia?
Chimbo. Ukiwa chimbo unakuwa na akili timamu sana. Unaweza kuandaa kitu, unaweza kuwataka. Hapa katikati kulikuwa na game tofauti sana ambayo ndo tunapambana nayo, na ndo maana sasa hivi tunaweza kurudi vizuri kwa sababu unakuwa na material. Ukishakuwa na material basi una silaha nzuri sana ya kuweza kupambana.
Umezungumza kuhusiana na material. Tutegemee nini Kimbunga wa zamani na Kimbunga ambaye sasa hivi anajipanga kurudi tena kwenye game ya muziki wa hip hop, lakini pia namna ambavyo unataka kuifikisha game yako wapi? Tutarajie nini kutoka kwako?
Album after album. Ni album tu zinakuja kwa sababu ni utulivu mkubwa sana ambao tunao. Tuna ngoma kibao, yani Kimbunga sasa hivi ana ngoma zaidi ya 2000 na mia kitu. Yeah, man.
Anaitwa Kimbunga Mchawi, tuko naye, lakini alongside niko na mdogo wangu anafahamika kwa jina la Flowmatic. Ama waambie vizuri kuhusiana na jina lako.
Yeah, I'm go by the name Flowmatic. Yeah.
Hii Flowmatic ilitokea wapi na kwa nini Flowmatic? Why?
Da. Unajua watu wengine wanaweza wakafikiria kwa namna nyingine, labda hivi, ila kwangu mimi ni baada ya kuwa chini ya mtu afu kumwandikia msanii wake ngoma zaidi ya 18 bila kulipwa. So nilivyotoka pale na kuna ngoma ilipanda kwa jina langu la zamani, kwa hiyo ikabidi nibadilishe. So kwamba jina ambalo nilichagua tu from nowhere, nilibadilisha kwa sababu sikutaka kuendelea na jina la kwanza.
Okay, tunazungumzia kuhusiana na Flow Empire, lakini wewe unaitwa Flowmatic. Naiona kabisa bonge moja ya chemistry. Umepata nafasi leo ya kuwa kwenye set moja na brother ambaye ni legend kwenye game ya muziki wa hip hop, leo uko naye. Una kitu gani cha kumwambia kuhusiana na muziki wako, lakini pia namna ambavyo umejipanga vipi kuhusiana na namna ambavyo wewe game yako ya muziki wa hip hop na namna ambavyo unajaribu kuifikiria tofauti?
Cha kwanza kabisa na enjoy kukutana naye. Yeah, afu nilikuwa natamani yani kupata muda zaidi wa kuongea naye kwa sababu muda huu ni mdogo, ila naamini ana vingi vya kuniambia kwa sababu mimi ndo ninaanza naingia kwenye game, sina watu, sina sehemu nazijua njia za kupita, na yeye ni brother ambaye kashafanya hivyo vitu, ana uzoefu, experience. So ni hivyo tu, sina kikubwa cha kumwambia kwa hapa, lakini na imani natamani muda mwingi sana kukaa naye ili anipe madini yani.
Wewe ambao unaendelea kututazama kupitia Flow Empire, bado niko na washikaji ambao tumepiga nao story, lakini kuweza kuwafahamu vizuri zaidi. Bahati nzuri popote unaponiona sio mtu wa kuzungumza mambo mengi zaidi zaidi kuacha tu uwanja mpana wa vipaji vijieleze ili tuweze kuona jinsi ambavyo inakuwa. Anaitwa Nteze ndio jina langu kama kawa, na hii ni Flow Empire, dunia ya wachanaji. Tunapata break kidogo, tukirudi tunakuja kuruhusu ile session ya ku freestyle ama freestyle battle tuweze kuona. Tuna mtu mzima the legend anaitwa Kimbunga Mchawi yuko hapa, lakini pia tutapata ladha kutoka kwa mdogo wetu. Kwa hiyo old generation lakini pia new generation. Tutapata break alafu turudi tuweze kuzungumza zaidi.
Bana, tumerudi tena kwenye session nyingine, na hii ni session ya kuona vile ambavyo mdogo wangu amebarikiwa kuhusiana na talent ambayo yuko nayo. Ni muda wa kwake sasa. Welcome to the show Flowmatic, here we go.
Yeah, SAFANK TV. Aha. Yeah. Kutoka This Danger mpaka kuwa Flowmatic. Ni stage ngumu, design ya 4 classic. Mi ni mkushi ingawa si show nyasi, shakuwa mtu mzima mambo ya kifo basi. Mnyama round hii si ndo nimewapa kanya boya. Walizani nita sound kama mwanzo. Put down and listen, oya one hoya about my suckers. Nyendo chanzo vile jinsi nazibuka kama nina vesi mgodi. Na wabana poa na guest sigongi hodi. Ja bless sina gundu tena mautundu ni so. Pole walokalili sasa nimeshusha all. Ball imetulia hapa na kwa Mkapa sikabiki. Dimbani so mashaka chenga ndo hazihesabiki. Niteli mpanzo kipenzi cha mashabiki na wakali taka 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 mtani weza vipi? Nimeona ni wajibu maana simetaka cause. Kwa tichi ni wajibu nimewazidi because chukua dawa taratibu ila msije overdose na watibu bure muda mnilipe tu of course. Na ficha madhaifu ya mtu naibika mimi tangu nitoke kwa mwamba nimesaidika nini? Then kuna beat wana talk to toto Wizi MP niambie saa mkaandika lini? Najua utachukia ila mimi zaidi yako. Wanangu familia bwege shinda na dadako. Unapima muscles unapita raffle akutoa jasho uniweze kuba na upunguza giza chips zege, ongeza wasilia, ongeza bring, ongeza kuvaa majeje. Na mwambie big apunguze kuvaa mlege, maana box yake na tobo tako naliona kibwege. Verse nazochana sijaandika, hii ni saa 10 sio mchana saa 6. Wasionipenda lazima watakunja ndita. Nimeshikilia kipaza na biti kwenye speaker, haujaitika na wakati umeitwa. Cheki hizi biti kwanza watu tunavyopita. Niko na kimbunga, verse sijatunga, watoto wakula fegi watakula na unga. Yeah, kwanza sijatoka jela, vina navyochana kuna watu na wakela. Nachana kwenye biti sichani akapela, kwa gazabu na pia naiangalia kamera. Watu wako wengi naona wanaangalia, na kimbunga na miwani yake anafurahia, anasema huyu mtoto kama nanigia, ila sio mbaya, cheki nazidi kuwachania. Mshasikia mic tayari imeshikilia, michano ni mingi, cheki nazidi kuwachania. Biti gani hili ambalo umenipigia, maana na gazabu mpaka taka kuvua kofia. Jia.
Bwana anaitwa Flowmatic, kama jinsi ambavyo nimekufahamisha mwanzo kwamba hii ni generation ambayo inakuja kwenye game ya muziki wa hip hop Tanzania, na bahati nzuri leo tuko na my brother anaitwa Kimbunga Mchawi. Nafikiri nafasi yake sasa tuweze kuona jinsi ambavyo anazungumzaje kuhusiana na vijana, lakini pia zaidi atufahamishe kile ambacho uko nacho. Brother, maikini ya kwako tuonyeshe. Tunajua tuna ladha halisi kutoka kwako nzuri, na kimsingi tutaenjoy sana. Mimi nikupe maiki hii ufanye kile ambacho naweza bwana.
Yeah. Hold on, hold on. Yeah. It's a one for the road. Take care, usije ukazima kwenye road, I'm a nightmare. Punch na download, na dondoka na logic flute na sound forge. Club nyingi usiku nakutana na toto zuri, narudia asubuhi sababu nipo vizuri. Haina kiburi, haina jeuri, ushindane na alcohol. Yo. Hey Mr. DJ, weka replay, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho mpaka ije pay. Tunanyonya ndimi kama strawberry, pembeni mtoto mkali kama Harry Bear, Sara Mississippi, hebleta movie, old school rapper na watoto juice, aseshusha bapa, wasilete makuzi, daily na wachapa, wanashona news, moja weka hapa, moja weka pale. Yeah, hold on, Kitambulisho mzuzu na hardcore track, piski kauzu imichano way back, your beat nimefuzu straight na fight yake, Bible na juzu maisha havikwepeki, hapa kwenda kule njia mimi naijua, furaha naipata bure, matatizo ndo nanunua, mazo ya album na yakusanya kwenye single, kizana kubaliki kikweli kwangu simple, nazidi kwa somo nazidi kuliona soko, pasipoti yangu bongo unaonipa upeo, mistari yangu chambo inaleta vitoweo, panchi zangu ngumu ufungui kwako leo, maisha yangekuwa movie nisingezima video. Hold on. Yeah. Story sugu na mapacha straight wanakufa njaa, bara kifo cha Kanumba Lulu amekuwa star. Urafiki wa mashaka ni wa wema na kajala, urafiki wa Pasaka ni wa pombe na sigara.
Mwako wangu ndo star za bongo movie, bongo kibangu mwanangu, sijala toka juzi. Afrika kuna pizza ila wanakula viongozi. Afrika Yesu picha ndo anaitwa mkombozi. Dini biashara dunia hii ya leo, walimu na mshahara, mkulima na pembejeo. Bado tunavaa mitumba zile nguo za marehemu, bado tunalala sita lile geto la mademu uko bize. Instagram zungura beba madini, mchungaji anataka ubunge wapi lipo ile dini? Oya we. Si ndio?
Bwana, asante sana. Anaitwa Kimbunga Mchawi, kama jinsi ambavyo unaendelea kutufuatilia kwa sasa. Hii ni SAFANK TV, ni TV ya kiganja kabisa ambayo ndio chimbo pekee ambayo unaweza kupata hadithi za burudani kali kama hizi. Piga story kidogo na mshikaji Kimbunga. Mdogo wako amesema kwamba wewe ni moja kati ya marapa ambao wanakuheshimu sana. Ni watu ambao wanawafahamu na wanategemea kabisa kuona ladha zinarudi. Unamzungumziaje? Anaitwa Flowmatic.
Mi ndo maana unaona alichokifanya mara ya kwanza nilifurahi sana, kwa sababu watu wenye vipaji kama hivi ni mara chache mno. Kwa hiyo mi niko pamoja naye.
Game sasa hivi imechange tofauti na game ambayo nyinyi mlikuwa mkifanya zamani. Ukizungumzia kina Marehemu Geez Mabovu, watu kama kina Mohamed Mchopanga, J2 The Mo, watu kama kina Professor J, Joseph Haule pamoja na watu wengine. Utofauti ukoje game ambayo mlikuwa mnafanya zamani na vijana ambao wanafanya sasa hivi?
Game yao ni ngumu sana kwa sababu zamani ilikuwa wasanii ni wachache mno. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa nafasi zipo tu all the time. Ukiwa unafanya kitu kizuri unaonekana. Sasa hivi unaweza ukafanya kitu kizuri bado kunahitaji management, kunahitaji vitu kibao sana kwenye game mpaka umuone mtoto kama huyo anaweza kufanikiwa. Lakini kikubwa watu wanavyoanzisha vitu kama hivi, tunakutana pamoja, basi tunakutana kama hivi. Mimi nimemkubali, kama na ngoma yangu kali naweza nikamwalika pia akafanya kitu. Kwa hiyo tunavyokutanishwa kwenye media kama hivi, game inazidi kukua. Kwa hiyo hip hop for the life rasta.
SAFANK TV, moja katika kitu ambacho wanakitengeneza zaidi ni kuhakikisha wanazidi kuinua na kutengeneza vipaji vya muziki wa hip hop Tanzania. Zungumza na mtu ambaye amekaa nyumbani leo, zungumza na mtu ambaye ana kipaji lakini anajihisi kama kutoka hivi hawezi, labda anaogopa na vitu vingine. Zungumza naye kupitia SAFANK TV sasa hivi.
Kikubwa ni kwamba sisi tunaweza tukafanya, lakini kama hautoweza kuonekana basi huwezi kufanya. Kwa hiyo tuwe tuna join, tuko pamoja kama hivi. Huyu amepata opportunity, kwangu mimi nimeona ni kitu kikubwa zaidi. Mdogo wangu lazima nitakusaidia kwenye nyakati ambazo nimepitia, na wewe utajiongeza pia, tutafika mbali.
Asante. Kwa haraka haraka, Flowmatic, zungumza na mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia SAFANK TV, lakini pia zungumza na wadau mbalimbali ambao kimsingi kwa kile ambacho umekionyesha, una kitu gani cha kuambia kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa nafasi, afu kitu nachohitaji kuongea na mashabiki zangu kikubwa, tunadharaulika yani hatuchukuliwi serious wasanii, yani wasanii underground hatuwekewi nguvu kubwa, support zinakuwa ndogo, ila vitu vipo vya kufanya, vipo vikali, ila unapoonekana mkali wanatokea watu unaona kama wanataka kuja kukupa msaada, afu then wanatumia uwezo wako then wanakuacha. So watu wa hivyo wapo, ila endapo watapungua watu wa aina hiyo, watakuwepo watu ambao wana believe in business, na mimi nitafanya kitu kizuri, kwa sababu wengine waandishi wazuri pia tunafanya freestyle, so hivyo. Lakini nachokihitaji kikubwa ni support kwa mashabiki zangu, support, yeah.
Odon Gio. Huh? Hey, Kinondoni homeboy. Karibia nyumbani pia. Hii ndo New York. All right. Thank you.
International.
Yo, toka Tanga Technics, Pythagoras, maisha mjini form 6, mathematics levels za Technics na hizi record, levels za Technics na hizi record, principles za physics na formula za chemistry, technical laboratory na mix to mobility, potassium permanganate na mix na sulfate, sulfuric acid na mix kwenye pipette, hizo sunset na funga bracket, magari ya petrol na yaweka diesel, sijaanza jana naandika dingi na chana, guitarist kama gita na Santana, jeans na flana, Ndevu na Osama na kesha na tenzi usiku na mchana, muulize makochali usiku wa silali 24/7 na speed za siwezi kuvuta unga, sitegemei zali, siwezi kufuga mbwa wakati mimi mwenyewe mkali. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. Yo. Kitanda ndo kimetoa vipaji, somea polisi uende kambi ya mafisadi, vako na suit na ile tai ya makuzi, vanusu uchi we star bongo movie ya moto bendi hawana hata gitaa, naso nikiwa fresh na unikute tena ba, napunguza stress baada ya kuibeba mitaa, wanakopi na kupesnia ni kusaka chapa. Sikupi kura sea zako za kiwaki, pigwa roba na mtoto wa Masaki, wezi karatasi unaishi ndani ya kabati, jiulize mende wapi napata nafasi. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. I'm a genius, we rap, we rap sana, I'm a genius. Yo, anasema anaipenda kama lollipop, anasema inamkuna iko non-stop, anapenda nikiuchuna niko kitu bob, anasema sina huruma kana napiga rob. Napenda kumpakata, nampa data, nampa chat, napenda navodeka, nampa fasta, nampa data. Sichelewi kulipa bill, vile alivyoshine vile ninavyofeel. I'm a genius, I'm a genius.
What up, what up? I'm a genius. What up, what up? E bana, anaitwa Kimbunga Mchawi ndio anatufungulia hivyo kwenye session ya pili ya freestyle battle kupitia Safanki TV, kama jinsi ambavyo umetoka kumtazama pia. Sasa nipeleke kipaza sauti kwa mdogo wangu Flowmatic, yeye ndio ambaye atatufungia ukurasa kwenye session ya pili na tuna change beat kuelekea kwenye ladha halisi za burudani kwenye muziki wa hip hop Tanzania. So unaendelea kuenjoy. Mdogo wangu karibu sana, take your microphone right now.
GG wananiita Flowmatic. Sikia, kutwa kucha napanga foleni, napambana kulipa ila bado naandamwa na madeni. Nimezaliwa bushi hapa dani mgeni, lini nitapata gari niendesha di Magomeni? Napitia shida na sisemi, nilitoka homa na kuna majaribu ka ukweni, kichwa kina run kama treni, ndo maana nimevunga basi na nyinyi naomba kausheni sasa, usiombe ukarudi home na kitu, watoto ndazi na gonga gorori kwenye zipu, baba mwenye nyumba naye hodi kila siku, unaweza ukalia hata kama ni bonge la jitu. Dawa ya jeuri ni kiburi, kazini nako mbali na mjuba sina jelo la nauli, jiji lenyewe silijui vizuri, naenda kutafuta na kosa narudi. Yeah, sikia manjonjo ni mengi mpaka napita mikogo, na biti kama hizi huwa napita kidogo, na ukiona nimekaa kimya jua sitaki shobo, naona mnajitekenya ila hamnipati robo, macho macho hatutaki logo, 4 5 3 2 afu 26 kidogo, we nifate hunipati ngodo, natembea na pakti unaweza kusema kodo black kodo, na soki la buu basi ni mtobo, sijui pizza sijui baga delegeto napika miogo, njoo street la linda kisogo, wanangu watu wa man tena na scan kwenye map kigogo, sichagui nani wa kumdisi ukianza kupima rasta huna imani wepimbi ni rasta jina, moto lowasha wezi kuzima, chagua mwenyewe nite ngwea au nite disaster vina, sema wawiwo, sema yeah yeah yeah, sema wawiwo, sema yeah yeah yeah. Sikia, sijasimama kwenye kiti nimekaa, mkono wa kulia si unaona nimevaa saa, nipo na nteze leo nafanya mabara, saa ya silver na ndo maana ukiona inang'aa bwana da, cheki sijasambaza doa, verse ni visiki, cheki navyo ving'oa, watoto wanataka pipi, macho wanakodoa, mwana ametinga pete, sijitali ashaoa, sio mbaya, cheki navyochana kama mwalimu, jinsi navyodondoka hakika kama hakimu, mistari ni mitamu ila michachu kama ndimu, mwana kushoto unaona ameshikilia simu, sio mbaya, nazidi kutoa vitu wadimu. Leo niko hapa navyo flow kama mwalimu, nimetinga buti, nina suruali kwanza, sina chuki, na waonyesha kwa mimi ni Kali e bwana, ni hatari na wala sio zari. Nimekuja huku nimepanda mpaka hilo gari, sijapanda pikipiki. Cheki niko hapa ninachana kwenye spika, lafu bado niko fiti. Hakuna rapa bongo kuflow kiasi hiki, tangu nianze kuchana mpaka sasa niko fiti. Wanasema unafanya nini, sio utani, na leo niko hapa nadondosha burudani. Wasionijua watauliza mimi ni nani, hakuna lichoandika, vyote ninavitoa kichwani. Saluti alonikunjia sasa na niko hapa, cheki jinsi ninavyosambazania, watu wanafurahia, bado nawachania, nshamaliza kwa dharau na wageuzia kofia.
Bwana anaitwa Flowmatic, utanielewa kama ambavyo nimekuambia mwanzo kwamba hii ni dunia ya wachanaji nchini Tanzania, na nafasi nzuri sana umeweza kuitazama, lakini pia kubwa zaidi umeweza kuburudika na imani hiyo. Kimbunga, sema chochote angalau kidogo kuhusiana na talent ambayo amejaliwa mdogo wangu.
Hii ni furaha kwa sababu mimi nafurahi kwa sababu naona new generation, kwa sababu watu wanasema oh, hip hop imekufa, imekufa. No, angalia sasa vitu kama hivi inakuwaje? Hichi kikubwa sana kwetu, na ndio maana Safank TV ukweli na uhalisia ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuendelee kukua, tuendelee kushikana mikono ili iwe kweli. Umenielewa? Mimi naitwa Kimbunga Mchawi toka Wachawi Republic. Nimefurahi sana kwenye damu yangu kama hii inaweza kuisaidia kwenye namna yoyote. Alafu pia director alituambia kwamba mshindi hapa atapewa track. Hebu tuambie kuhusu hilo.
Bwana, Safank TV imeandaa uwanja mpana sana kuhakikisha kwamba wanapita kila mtaa, wanapita kila eneo, kila nyumba kuangalia vipaji halisi, na mshindi nafikiri ni vile zaidi ambavyo wamezungumza kuhusiana na atapatiwa platform ya kuweza kurekodi ngoma kali kwa producer mkali na vitu vingine kama hivyo. So ni swala la muda, tunakusubiri ili tuweze kuona jinsi ambavyo zoezi hilo linakwenda. Na kupa nafasi ndogo kama sio chache ya kuzungumza na mashabiki wako kupitia Safank TV walau kwa uchache.
Kitu ambacho nilichosahau ni kwamba kutambulisha napatikana vipi kwenye all platform. Natumia Flowmatic, TikTok, Instagram, YouTube. Kuhusu ngoma, labda mtu anaweza akajiuliza huyu amefanya kitu kikali kama hiki, labda vipi kuhusu ngoma? Sijaachia ngoma ya kwangu peke yangu, ila zipo mbili ambazo nimeshirikishwa, ziko YouTube. Yeah, so kikubwa ni support yenu tu, mkanifollow, muangalie vitu vinavyokuja, kwa sababu nipo katika muda ambao naandaa kazi. Kwa unapo ni follow muda huu, unapokuwa unanifuatilia kwa muda huu, then kazi inapokuja kuachiwa na kwa rahisi kunipata.
Anaitwa Flowmatic kama jinsi ambavyo tumemsikiliza na kumtazama pia. Hii ni Safank TV. Unachotakiwa kufanya wewe mtazamaji ni kuendelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ingia Instagram, nenda YouTube pale, andika Safank TV. Basi ule unyama wote ambao pengine ulikuwa ukiusubiria ndio huu ambao umetoka kuutazama sasa. Hakuna kingine cha kusema zaidi ya kuendelea kushukuru wewe ambaye umeanza kuwa na sisi toka mwanzo mpaka sasa. Hakuna kingine cha kusema zaidi ya kuendelea kukushukuru na kukuambia tutakuletea vitu vingi vizuri zaidi ili uweze kuenjoy. Flow Empire ndo kipindi ambacho ulikuwa ukiitazama. Safank TV ndo TV ya kijanja ambayo kimsingi inakuletea vitu vizuri kama hivi, au sio bana? Anaitwa Nteze ndio jina langu kama kawa. Ilikuwa ni majira fulani hivi kuanzia saa 9 mpaka 10 hivi. Kinondoni ndio eneo ambalo tumebarikiwa kuwa nalo leo. Hatujui siku nyingine tutakuwa wapi, so tuonane wakati mwingine kwenye episode inayofuata ili uweze kuona unyama zaidi ambao pengine unakusudiwa kukufikia popote pale ulipo kupitia Safank TV. Au vipi? Nasemaje? Siku zote mcheza hawi kiwete, ngoma yahitaji matayo. So you next time.